Kalvari, tunaliondoa hilo jina, tunakupa jina jipya, tunakupa jina jipya ya mama aliyekumbukwa katika jina la Yesu. Nitie moyo kama uko hapa, yamkini nilikuombea, ulikuja labda umekata tamaa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu hujapokea, lakini ulikuja hapa tukakuombea. Iwezekana wewe uliyewahi huko hapa, njoo nitie moyo, niambie Baba, nakumbuka nilikuwa nimefika mahali naona kama hakuna kitu chochote, lakini kupitia mkono wako tumbo langu lilipata, tumbo langu lilikumbuka. Kama uko hapa, njoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Unapenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea.
Amina.
Nini kimetokea?
Nilikuja hapa mara ya kwanza nikamweleza baba.
Ulikuja hapa mara ya kwanza ukamweleza Baba kitu gani?
Nikamwambia baba kuna moja mbili tatu.
1 2 3 iseme. Kuna wengine hawajuagi 1 2 3. Sema kuna moja namna hii namna hii,
Nikamwambia baba na tatizo.
na tatizo
Mwanangu wa kwanza ana miaka sasa hivi 10.
na miaka 10,
Nikamwambia nahitaji kupata mtoto wa pili.
na kilikuwa kimepita kipindi gani bila kupokea?
Ilikuwa kama miaka 3.
Miaka 3. Yani amezaa mtoto wa kwanza, umepita ukimya wa miaka 3. Nini kilitokea?
Mume wangu akawa ananisema, lakini sikukata tamaa.
Akawa na kusema, lakini hukukata tamaa.
Kila nilipokuwa nakuja hapa kanisani kufanya usafi namlilia Mungu.
Kila ulipokuwa unakuja kanisani unamlilia Mungu.
Ndio.
Ndio, nini kilitokea?
Katokea siku moja nikashangaa sana.
Ukashangaa ndani ya miaka 3 kwenda 4, ukashangaa.
Ndio.
Nini kilichokushangaza?
Ndio baba. Sasa hivi ni mjamzito, napenda kumshukuru Mungu.
Glory to Jesus. Amen. Akani katoto ka kiume, si ndio? Miaka 3. Lakini kuna wengine hawajafika fresh kabisa, ambao wamekwenda mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu hawajapokea. Inawezekana hamjafika, lakini kama umefika unaweza kuja ukatuambia, na mimi baba, mwaka wa kwanza, wa pili ilikuwa kuna kila kitu, lakini ulipotamka neno kuna kitu kimetokea. Kama umeshafika, karibu. Mungu amefanya vitu vikubwa kupitia madhabahu hii. Watu wamefunguliwa matumbo yao, miujiza mikubwa imetokea. Kuna mama mmoja namkumbuka, yeye alikuwa amekwenda miezi 6, miaka 6, na huyo ni shemasi. Alafu akazaa toto moja zuri la kiume. Akaniambia nimekwenda huko, nimekwenda huko, nimekwenda huko, nimekwenda huko, kila kitu kimegoma. Miaka 6 hakuna kilichotokea. Lakini kamwambia tunaweza tukabadilisha jina. Mungu akakumbuka, Mungu akafanya jambo jipya. Na tukampa nafasi ya ushemasi. Alafu leo hakuja kanisani. Yupo. Njoo waambie watu nini kimetokea miaka 6. Akaniambia baba, yani miaka 6 hakuna kilichotokea. Nimeombewa, nimefanywa hivi, hakuna kilichotokea. Pigia Yesu makofi. Katika
Nimesimama mbele yenu nikimshukuru Mungu aliyonitendea ni mengi makubwa mno sana.
aliyokutendea. Yes.
Nakumbuka nilikuja hapa nikiwa ninalia, nikiwa nimekosa tumaini, lakini baada ya kuonana na baba
Ukiwa unalia, umekosa tumaini. Baada ya kuonana na Baba ulipata mtoto kupitia madhabahu hii.
nilipata mtoto kupitia madhabahu hii.
Ni muda gani ulikuwa umepita umeolewa, lakini hakuna matokeo?
Nilikaa miaka 6.
Ulikaa miaka 6 hakuna matokeo.
Amina.
Hilo toto lako umekuja nalo leo?
Yupo mtoto.
Yupo kwa watoto. Sikiliza nikwambie, chochote, saa yoyote na dakika yoyote. Ndio maana Calvary tunaamini sana katika neno, lakini tunaamini sana katika miracle, tunaamini katika miujiza.